Haya, sasa si mnajua ni kwa nini mlikuwa hapa? Hiyo shughuli mlikujia, mumefanya ikakamilika. Sasa mumeshachagua mwakilishi wa minorities katika ile kamati ya Base Titanium, watawafanyia kazi kwa kipindi cha miaka 3 ijayo. Zoezi hilo limeisha, tuko na majibu. Nataka hayo majibu yatangaziwe. Nataka mtangaziwe hayo majibu, alafu tukimaliza kutangaza mnaweza kwenda sasa. Haya, chief, tangaza.
Mwache.
Anza na the losing candidate.
Halo, salamu alaikum. Jambo tena. Sikia.
Madam, madam, madam,
Sasa kwanza nitoe shukrani zangu za dhati na watu wangu wa Mtongwe. Tumefanya uchaguzi wa amani, tumechaguana na amani, na sasa hivi nitawatangazia kiongozi ambaye leo tumemchagua akatutumikie kwenye kamati yetu ya Base Titanium.
Mama hai.
Halo? Mtongwe hai! Mtongwe hai! Nashukuru sana watu ambao wote walifika kupiga kura. Tulikuwa na wakaazi 1111. Sasa
Ndio, hayo maneno mengine achana nao, maneno mengine au maneno mengine achana nao. Hebu kidogo, kuna mazungumzo nataka kuongea dada. Dada,
unafunga mwanikausha Haya,
hebu kidogo, kuna mazungumzo nataka niongee hapo na dada, kidogo nataka niongee na dada.
tulikuwa na wagombea watatu. Tulikuwa na Isinino Hiroya Mohamed, Hadija Halake na Sheila Heremia Bonaya. Hadija Mohamed Halake ali step down. Sawa sawa. Tukabakia na wawili. Sawa sawa. Katika wawili, Mama Isinino Hiroya Mohamed ameibuka na kura 435. Mama Sheila Heremia Bonaya amepata kura 6.
Kwa majina mimi naitwa Sheila Bonaya, Sheila Heremini Bonaya, na mimi nimekuwa contestant katika uchaguzi huu. Mimi ni Mpokomo, one of the minority tribes in Likoni. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kuanzia siku ya kwanza tulipoanza hii process ya campaigns mpaka leo imekuwa ni uchaguzi. Namshukuru sana Mungu kwa pamoja na mimi. Pili, ningependa kushukuru wananchi ama jamii ya Likoni as a whole kwa kuweza kuchagua mtu ambao wao wenyewe wameridhia na wao wenyewe wameweza kuona kazi yangu kuanzia mara ya kwanza mpaka sasa hivi, na wanajua kama mimi naweza kuwakilisha vyema kwenye ile komiti. Ningependa kushukuru viongozi wenzangu ambao nimeweza kuwatambua kuanzia siku ya kwanza mpaka hii, sababu huu uchaguzi ulikuwa si rahisi, yaani ilikuwa ni Mungu tu na wanadamu. Na mimi huwa na msemo wangu nasema utu na watu. Ukiishi na watu vizuri, then ule wema wako watu watautambua na watajua wewe ni kiongozi. Sasa mimi ningependa sana kushukuru viongozi wenzangu, wale ambao wako hapa saa hizi na wale ambao pia wako kando. Napenda sana kuwashukuru. Napenda kushukuru jamii yangu, si jamii ya minority peke yake, mpaka jamii yote ya Likoni na Mtongwe yake kwa kuweza kunichagua. Na mimi nawaahidi kuwa mimi nitafanya kazi, yule aliyenipigia kura, yule ambao hakunipigia kura, nitafanya kazi nikijua kuwa sote ni jamii moja. Uchaguzi ushaisha, sasa ni wakati wa kazi. Na hakikisha kuwa nitadeliver more than venye nilideliver the other year. Nitaleta development katika Likoni yetu, katika ward yetu ya Mtongwe. Na pia napenda kushukuru administration, wameweza kudumisha amani na jamii nzima, hakukuwa na vita, ilikuwa ni malumbano tu yale ya kawaida. Na pia vijana wale ambao wameweza kujitokeza wamekuwa na adabu na heshima. Kwa hivyo yangu ni hayo kwa sasa, ila tutazidi kufanya kazi na viongozi wote. Mimi sichagui rangi, sichagui dini, sichagui kabila, sote ni wamoja, na ni hayo tu kwa sasa.
Majina mimi naitwa Hadija Mohamed Alake.
Mimi natoka katika kabila la Waborana. Mimi pia ni katika mojawapo wa wale ambao wamegombea hichi kiti. Kidogo hapo mbeleni before tupige hizi kura, huu uchaguzi uwe leo, kumekuwa na mambo mengi, lakini tunashukuru at long last kura zimepigwa, na kila siku asiyekubali kushindwa si mshindani. Mimi nina imani kwamba dada yetu Sheila ataenda kuturepresent sisi sote, si hata minorities peke yake. Maanake mimi naamini hiki kiti cha minority kinapewa ili ile sura ya Kenya iwe katika ile kamiti. So nina imani kwamba dada yetu ataenda kufanya kazi na atatukumbuka sote kama watu wa Mtongwe.
Mimi kwa majina naitwa Rosemary Omwony almaarufu Iron Lady. Okay, mimi ni kiongozi katika jamii na pia tunapata wale ambao wanafanya jamii kazi. Kwa hakika Sheila kwa hiyo term nyingine alikuwa katika Base Titanium. Ile kazi ambayo alitufanyia sisi kama wananchi tulifurahia, na ndio maana leo mmeweza kuona watu walikuwa ni wamejitokeza kwa wingi na wakampitisha. Kwa hivyo sisi tunashukuru Mungu kwa amani, tunashukuru administration yote ambayo ameshirikiana na sisi, na kwa hiyo machache, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Bwana Emmanuel Odhiambo. Mimi ni mkaaji wa Mtongwe Mdodoni B. Katika kampeni iliyopita nilikuwa upande wa UDA nikiwa coordinator wa dada Rosemary akiwa amesimama kama aspirant, nilikuwa coordinator wa hiyo team. Sasa mimi pia napongeza dada ambaye amepita katika hizi kura na pia mwenzake ambaye amekubali kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Dada, nakushukuru na nashukuru kwa kazi yako pia njema imefanya umerudi tena. Na sasa tuombe ya kwamba tutakuwa pamoja, tushikane huko mashinani, na ukiwa huko mbele pia tutakuwa sisi tunawakilisha huko mbele, huku chini. Ukiwa na mkutano, pengine kuna mradi yoyote, unatuona sisi na Rosemary na tunaendeleza hiyo mradi, na wewe ukiwa kwa ofisi kule pamoja na dada huyu ambaye ni mwenzako ambaye ni co aspirant mwenzako. Sababu nashukuru ya kwamba kazi itakuja fanyika na tuombe amani tu katika kazi zetu na tuombe umoja katika Kenya. Asante.
Asante.